Tutafika makao ya wateule, mji wa ajabu, tutaishi naye Mwokozi. Nyimbo za sifa nazo tutaimba, hakuna kilio pale, kwa ujasiri tutaingia Yerusalemi. Kaza mwendo tutafika makao ya wateule, mji wa ajabu, tutaishi naye Mwokozi. Nyimbo za sifa nazo tutaimba, hakuna kilio pale, kwa ujasiri tutaingia Yerusalemi.
Ni mji ule tunautazama kwa umbali sana, mioyo yetu yatamani kuona kufika pale Yerusalemi. Kitambo kidogo Yesu atashuka na vinono alivyotuandalia kule mbinguni, watu wote tutafurahi. Ni mji ule tunautazama kwa umbali sana, mioyo yetu yatamani kuona kufika pale Yerusalemi. Kitambo kidogo Yesu atashuka na vinono alivyotuandalia kule mbinguni, watu wote tutafurahi.
Kaza mwendo tutafika makao ya wateule, mji wa ajabu, tutaishi naye Mwokozi. Nyimbo za sifa nazo tutaimba, hakuna kilio pale, kwa ujasiri tutaingia Yerusalemi. Kaza mwendo tutafika makao ya wateule, mji wa ajabu, tutaishi naye Mwokozi. Nyimbo za sifa nazo tutaimba, hakuna kilio pale, kwa ujasiri tutaingia Yerusalemi.
Washindi wote wataingia katika jiji hilo, na wakipaa juu angani kama tai. Hawatachoka wala hawatazeeka, ni maisha matamu kule juu mbinguni. Mwenzangu, hebu fanya hima tukutane kule nyumbani. Washindi wote wataingia katika jiji hilo, na wakipaa juu angani kama tai. Hawatachoka wala hawatazeeka, ni maisha matamu kule juu mbinguni. Mwenzangu, hebu fanya hima tukutane kule nyumbani.
Kaza mwendo tutafika makao ya wateule, mji wa ajabu, tutaishi naye Mwokozi. Nyimbo za sifa nazo tutaimba, hakuna kilio pale, kwa ujasiri tutaingia Yerusalemi. Kaza mwendo tutafika makao ya wateule, mji wa ajabu, tutaishi naye Mwokozi. Nyimbo za sifa nazo tutaimba, hakuna kilio pale, kwa ujasiri tutaingia Yerusalemi. Kaza mwendo tutafika makao ya wateule, mji wa ajabu, tutaishi naye Mwokozi. Nyimbo za sifa nazo tutaimba, hakuna kilio pale, kwa ujasiri tutaingia Yerusalemi. Kaza mwendo tutafika makao ya wateule, mji wa ajabu, tutaishi naye Nini katika kuandaa karamu mbinguni? Tumehesabiwa haki kwa imani, tuna ahadi za thamani katika neno la Mungu, uhakikisho wa kweli ulio na msingi mzuri kwa uzima ule wa milele. Hakika karamu ya kiroho imewekwa mbele yetu, karamu ya mbinguni. Je, Maulana hajatufanyia nini katika kuandaa karamu mbinguni? Tumehesabiwa haki kwa imani, tuna ahadi za thamani katika neno la Mungu, uhakikisho wa kweli ulio na msingi mzuri kwa uzima ule wa milele. Hakika karamu ya kiroho imewekwa mbele yetu, karamu ya mbinguni. Karamu imeandaliwa kwa ajili yetu, Bwana ametandaza mbele yetu hazina za neno lake, lakini hatupaswi kuja kwenye karamu na mavazi ya raia. Ni lazima tuwe na vazi jeupe lenye haki ya Kristo ambalo limetayarishwa kwa ajili ya wageni wote. Karamu imeandaliwa kwa ajili yetu, Bwana ametandaza mbele yetu hazina za neno lake, lakini hatupaswi kuja kwenye karamu na mavazi ya raia. Ni lazima tuwe na vazi jeupe lenye haki ya Kristo ambalo limetayarishwa kwa ajili ya wageni wote. Ni sharti uibuke mshindi kutoka katika dhiki kuu, upate vazi la harusi. Ni lazima kumpenda Mungu sana na jirani yako umpende kama nafsi yako. Wakati kwa neema ya Bwana wetu Yesu Kristo haya yamefanyika kikamilifu, tutakuwa kamili katika Kristo na kuhudhuria karamu ya mbinguni. Ni sharti uibuke mshindi kutoka katika dhiki kuu, upate vazi la harusi. Ni lazima kumpenda Mungu sana na jirani yako umpende kama nafsi yako. Wakati kwa neema ya Bwana wetu Yesu Kristo haya yamefanyika kikamilifu, tutakuwa kamili katika Kristo na kuhudhuria karamu ya mbinguni. Karamu imeandaliwa kwa ajili yetu, Bwana ametandaza mbele yetu hazina za neno lake, lakini hatupaswi kuja kwenye karamu na mavazi ya raia. Ni lazima tuwe na vazi jeupe lenye haki ya Kristo ambalo limetayarishwa kwa ajili ya wageni wote. Karamu imeandaliwa kwa ajili yetu, Bwana ametandaza mbele yetu hazina za neno lake, lakini hatupaswi kuja kwenye karamu na mavazi ya raia. Ni lazima tuwe na vazi jeupe lenye haki ya Kristo ambalo limetayarishwa kwa ajili ya wageni wote. Karamu imeandaliwa kwa ajili yetu, Bwana ametandaza mbele yetu hazina za neno lake, lakini hatupaswi kuja kwenye karamu na mavazi ya raia. Ni lazima tuwe na vazi jeupe lenye haki ya Kristo ambalo limetayarishwa kwa ajili ya wageni wote. Karamu imeandaliwa kwa ajili yetu, Bwana ametandaza mbele yetu hazina za neno lake, lakini hatupaswi kuja kwenye karamu na mavazi ya raia. Ni lazima tuwe na vazi jeupe lenye haki ya Kristo ambalo limetayarishwa kwa ajili ya wageni wote.
Ya Farao toka nyuma yanatuandama kwa mbio sana, na mbele yetu Musa, wewe waona ni bahari kubwa. Kwa nini wewe ulitutoa mahali ambamo tulikuwa sawa, na hapa jangwani sisi twaangamia, hatuna mahali pa kutorokea? Afadhali ungetuacha tufie pale. Majeshi ya Farao toka nyuma yanatuandama kwa mbio sana, na mbele yetu Musa, wewe waona ni bahari kubwa. Kwa nini wewe ulitutoa mahali ambamo tulikuwa sawa, na hapa jangwani sisi twaangamia, hatuna mahali pa kutorokea? Afadhali ungetuacha tufie pale. Walinung'unika wana wa Mungu, wasijue mipango ya Mungu kwao. Ndivyo tulivyo, twanung'unika, twatia shaka kwa Mungu, pasipo kujua mipango yeye anayo kwa maisha yetu. Simama kidete, subiri ahadi ya Bwana, yeye atatimiza. Walinung'unika wana wa Mungu, wasijue mipango ya Mungu kwao. Ndivyo tulivyo, twanung'unika, twatia shaka kwa Mungu, pasipo kujua mipango yeye anayo kwa maisha yetu. Simama kidete, subiri ahadi ya Bwana, yeye atatimiza. Ni mara ngapi wanung'unika wakati una changamoto maishani? Wasahau kwamba Mungu yupo nawe wakati wa shida. Muite naye yupo tayari takujibu maombi ya moyo wako, maana ameahidi kuwa nawe kila wakati katika maisha yako. Sife moyo, mtumaini wakati wote. Ni mara ngapi wanung'unika wakati una changamoto maishani? Wasahau kwamba Mungu yupo nawe wakati wa shida. Muite naye yuko tayari takujibu maombi ya moyo wako, maana ameahidi kuwa nawe kila wakati katika maisha yako. Sife moyo, mtumaini wakati wote. Walinung'unika wana wa Mungu, wasijue mipango ya Mungu kwao. Ndivyo tulivyo, twanung'unika, twatia shaka kwa Mungu, pasipo kujua mipango yeye anayo kwa maisha yetu. Simama kidete, subiri ahadi ya Bwana, yeye atatimiza. Walinung'unika wana wa Mungu, wasijue mipango ya Mungu kwao. Ndivyo tulivyo, twanung'unika, twatia shaka kwa Mungu, pasipo kujua mipango yeye anayo kwa maisha yetu. Simama kidete, subiri ahadi ya Bwana, yeye atatimiza. Walinung'unika wana wa Mungu, wasijue mipango ya Mungu kwao. Ndivyo tulivyo, twanung'unika, twatia shaka kwa Mungu, pasipo kujua mipango yeye anayo kwa maisha yetu. Simama kidete, subiri ahadi ya Bwana, yeye Atatimiza. Walinung'unika wana wa Mungu, wasijue mipango ya Mungu kwao. Ndivyo tulivyo twanung'unika, twatia shaka kwa Mungu pasipo kujua mipango yeye anayo kwa maisha yetu. Simama kidete, subiri ahadi ya Bwana, yeye atatimiza. Walinung'unika wana wa Mungu, wasijue mipango ya Mungu kwao. Ndivyo tulivyo twanung'unika, twatia shaka kwa Mungu pasipo kujua mipango yeye anayo kwa maisha yetu. Simama kidete, subiri ahadi ya Bwana, yeye atatimiza. Walinung'unika wana wa Mungu, wasijue mipango ya Mungu kwao. Ndivyo tulivyo twanung'unika, twatia shaka kwa Mungu pasipo kujua mipango yeye anayo kwa maisha yetu. Simama kidete, subiri ahadi ya Bwana, yeye atatimiza. Katika uwanda wa Dura, ukombozi unapatikana kupitia kijana mdogo, kijana aliyedharauliwa. Mkono wa Bwana ukaokoa taifa Israeli. Sanamu ya dhahabu ikafanyika, ambayo urefu wake dira 60 na upana wake dira 6. Akaisimamisha wilaya Babeli, kuwakusanya maamiri, kuizindua sanamu iliyosimamishwa. Katika uwanda wa Dura, ukombozi unapatikana kupitia kijana mdogo, kijana aliyedharauliwa. Mkono wa Bwana ukaokoa taifa Israeli. Sanamu ya dhahabu ikafanyika, ambayo urefu wake dira 60 na upana wake dira 6. Akaisimamisha wilaya Babeli, kuwakusanya maamiri, kuizindua sanamu iliyosimamishwa. Ilianguka chini jiwe moja jitu kubwa, ushindi kwa Waisraeli wote. Shangwe na nderemo zikatawala kwetu katika uwanda ule wa Moabu, hata kilele cha Pisga. Haleluya, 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 Mungu, haleluya, ndiye Mungu wetu, na ijulikane kwamba Mungu wa Israeli ana nguvu. Ilianguka chini jiwe moja jitu kubwa, ushindi kwa Waisraeli wote. Shangwe na nderemo zikatawala kwetu katika uwanda ule wa Moabu, hata kilele cha Pisga. Haleluya, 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 ndiye Mungu wetu, na ijulikane kwamba Mungu wa Israeli ana nguvu. Waliamini kwamba Mungu ana uwezo wa kuokoa, lakini kama singeokoa wangekufa kwa ajili ya imani. Imani yao isiyoyumbishwa ikawafunza kwa wengi. Uaminifu wa Mungu ukadhihirishwa kwamba Mungu yu pamoja nasi.
Wote anaweza kutenda miujiza mikubwa kwetu. Waliamini kwamba Mungu ana uwezo wa kuokoa, lakini kama singeokoa wangekufa kwa ajili ya imani. Imani yao isiyoyumbishwa ikawa funzo kwa wengi. Uaminifu wa Mungu kadhihirishwa kwamba Mungu yu pamoja nasi safarini, nguvu ya ushuhuda wa maisha, bila kujali mazingira ya imani. Mungu yupo nasi wakati wote, anaweza kutenda miujiza mikubwa kwetu. Ilianguka chini jiwe moja, jitu kubwa, ushindi kwa Waisraeli wote. Shangwe na nderemo zikatawala kwetu katika uwanda ule wa Moabu hata kilele cha Pisga. Haleluya, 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 Mungu haleluya, ndiye Mungu wetu, na ijulikane kwamba Mungu wa Israeli ana nguvu. Ilianguka chini jiwe moja, jitu kubwa, ushindi kwa Waisraeli wote. Shangwe na nderemo zikatawala kwetu katika uwanda ule wa Moabu hata kilele cha Pisga. Haleluya, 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 Mungu haleluya, ndiye Mungu wetu, na ijulikane kwamba Mungu wa Israeli ana nguvu. Ilianguka chini jiwe moja, jitu kubwa, ushindi kwa Waisraeli wote. Shangwe na nderemo zikatawala kwetu katika uwanda ule wa Moabu hata kilele cha Pisga. Haleluya, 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 Mungu haleluya, ndiye Mungu wetu, na ijulikane kwamba Mungu wa Israeli ana nguvu.
Nimekuachia wewe, nimekuachia wewe,
Nimekuachia wewe maisha yangu, tawale, tawala kinywa changu, mawazo yangu na matendo, tawala mapito yangu, yakajae baraka zako, nitembee kwenye mwanga, uwakao kwenye giza.
nitembee kwenye mwanga. Nimekuachia wewe, nimekuachia wewe,
Nimekuachia wewe maisha yangu, tawale, tawala kinywa changu, mawazo yangu na matendo, tawala mapito yangu, yakajae baraka zako, nitembee kwenye mwanga uwakao kwenye
utawale, nitembee kwenye mwanga.
E Bwana, mizigo yangu sitaweza kuibeba mimi.
giza. Maana ni mizito mabegani yanilemea mimi.
Bwana, jidhihirishe kwenye unyonge wangu.
Vita hivi sitaviweza, ninakuhitaji.
E Bwana, mizigo yangu sitaweza kuibeba mimi.
Maana ni mizito mabegani yanilemea mimi.
Bwana, jidhihirishe kwenye unyonge wangu.
Vita hivi sitaviweza, ninakuhitaji.
Nimejisalimisha, jisalimisha
Nimejisalimisha kwako ewe Bwana, maisha yangu yote uyatawale.
maisha yangu Bwana, njia ya mbinguni
Njia ya mbinguni ijapo finyu sana, ninatamani sana nikuone, natamani nikuone, niketi nawe meza moja, niimbe sifa nikuone, iwe furaha milele.
natamani niimbe sifa, oh, nikuone
Natamani nikuone, niketi nawe meza moja, Milele. Nimejisalimisha kwako ewe Bwana, maisha yangu yote uyatawale. Njia ya mbinguni ijapo finyu sana, ninatamani sana nikuone, natamani nikuone, niketi nawe meza moja, niimbe sifa nikuone, iwe furaha milele. Natamani nikuone, niketi nawe meza moja, niimbe sifa nikuone, iwe furaha milele.
Afya yangu uitawale, kazi yangu uitawale, masomo yangu uyatawale, ewe Bwana. Kuondoka kwangu unitawale, kurudi kwangu unitawale, ning'ae na hekima itokayo mbinguni. Ukitangulia mbele, nitafuata chochote sema, nitafanya mimi ni chombo chako Bwana, nitawale. Nikiteleza niinue, nikianguka usiniache, kwani Bwana mimi bila wewe ni mavumbi tu.
Nimejisalimisha kwako ewe Bwana, maisha yangu yote uyatawale.
Maisha yangu Bwana, njia ya mbinguni japo finyu sana, natamani
Njia ya mbinguni ijapo finyu sana, ninatamani sana nikuone, natamani nikuone, niketi nawe meza moja, niimbe sifa nikuone, iwe furaha milele.
niketi
Natamani nikuone, niketi nawe meza moja, niimbe sifa nikuone, iwe furaha milele.
nimejisalimisha, nimejisalimisha maisha ya
Nimejisalimisha kwako ewe Bwana, maisha yangu yote uyatawale.
njia ya mbinguni japo finyu sana, natamani Bwana
Njia ya mbinguni ijapo finyu sana, ninatamani sana nikuone, natamani nikuone, niketi nawe meza moja, niimbe sifa nikuone, iwe furaha milele.
niketi nawe Bwana, niimbe sifa Bwana,
Natamani nikuone, niketi nawe meza moja, niimbe sifa nikuone, iwe furaha milele.
niimbe sifa. Nimejisalimisha
Nimejisalimisha kwako ewe Bwana, maisha yangu yote uyatawale.
maisha yangu yote, njia ya mbinguni, njia ya mbinguni, natamani sana.
Njia ya mbinguni ijapo finyu sana, ninatamani sana nikuone, natamani nikuone, niketi nawe meza moja, niimbe sifa nikuone, iwe furaha milele. Natamani nikuone, niketi nawe meza moja, niimbe sifa nikuone, iwe furaha milele. Wakamleta kwa Yesu waandishi na Mafarisayo aliyefumaniwa, akaonekana mwenye huzuni mwingi bila mtetezi mmoja. Wakamweleza Mwalimu kwamba huyo amepatikana katika uzinzi, kulingana na Torati yatuamuru kuwapiga mawe hadi wakafa. Kulingana na Torati yatuamuru kuwapiga mawe hadi wakafa. Wakamleta kwa Yesu waandishi na Mafarisayo aliyefumaniwa, akaonekana mwenye huzuni mwingi bila mtetezi mmoja. Wakamweleza Mwalimu kwamba huyo amepatikana katika uzinzi, kulingana na Torati yatuamuru kuwapiga mawe hadi wakafa.
Yatuamuru kuwapiga mawe hadi wakafa. Yesu akainama, akaandika kwa kidole chake katika nchi. Yeye asiye na dhambi miongoni mwenu awe wa kwanza kumtupia jiwe. Nao wakashitakiwa kwa dhamiri zao, wakatoka mmoja kwa mwingine. Wako wapi wale wakuhukumu leo? Nyenyekea kwa Yesu atakuinua. Yesu akainama, akaandika kwa kidole chake katika nchi. Yeye asiye na dhambi miongoni mwenu awe wa kwanza kumtupia jiwe. Nao wakashitakiwa kwa dhamiri zao, wakatoka mmoja kwa mwingine. Wako wapi wale wakuhukumu leo? Nyenyekea kwa Yesu atakuinua.
Je, ni mara ngapi umeshuhudia mwenyewe shuhuda za kweli? Mungu amekutenda na kusamehe makosa yako, thibitisho kweli. Je, ni mara ngapi umeshuhudia mwenyewe shuhuda za kweli? Mungu amekutenda na kusamehe makosa yako, ndugu yangu, thibitisho kweli.
Yesu akainama, akaandika kwa kidole chake katika nchi. Yeye asiye na dhambi miongoni mwenu awe wa kwanza kumtupia jiwe. Nao wakashitakiwa kwa dhamiri zao, wakatoka mmoja kwa mwingine. Wako wapi wale wakuhukumu leo? Nyenyekea kwa Yesu atakuinua. Yesu akainama, akaandika kwa kidole chake katika nchi. Yeye asiye na dhambi miongoni mwenu awe wa kwanza kumtupia jiwe. Nao wakashitakiwa kwa dhamiri zao, wakatoka mmoja kwa mwingine. Wako wapi wale wakuhukumu leo? Nyenyekea kwa Yesu atakuinua. Yesu akainama, akaandika kwa kidole chake katika nchi. Yeye asiye na dhambi miongoni mwenu awe wa kwanza kumtupia jiwe. Nao wakashitakiwa kwa dhamiri zao, wakatoka mmoja kwa mwingine. Wako wapi wale wakuhukumu leo? Nyenyekea kwa Yesu atakuinua. Yesu akainama, akaandika kwa kidole chake katika nchi. Yeye asiye na dhambi miongoni mwenu awe wa kwanza kumtupia jiwe. Nao wakashitakiwa kwa dhamiri zao, wakatoka mmoja kwa mwingine. Wako wapi wale wakuhukumu leo? Nyenyekea kwa Yesu atakuinua. Yesu akainama, akaandika kwa kidole chake katika nchi. Yeye asiye na dhambi miongoni mwenu awe wa kwanza kumtupia jiwe. Nao wakashitakiwa kwa dhamiri zao, wakatoka mmoja kwa mwingine. Wako wapi wale wakuhukumu leo? Nyenyekea kwa Yesu atakuinua.
Asili yake Rabana kaichukua asili yetu, akatwaa mwili wa binadamu, kazaliwa kama mtoto, kavikwa nguo za kitoto, kalazwa porini. Wengi walimdharau wakamkejeli, amezaliwa kama maskini, mwana seremala, akatendewa mate mkuki kachomwa. Ndugu, unanipa Mungu alikuwa na asili yake, Rabana kaichukua asili yetu, akatwaa mwili wa binadamu, kazaliwa kama mtoto, kavikwa nguo za kitoto, kalazwa porini. Wengi walimdharau wakamkejeli, amezaliwa kama maskini, mwana seremala, akatendewa mate mkuki kachomwa. Ndugu, unanipa Mungu, tubuni dhambi zenu, muwe safi, ndipo mtakapokwepa ghadhabu ya Mungu iliyo kali kwa matendo maovu na mienendo yenu mlomwasi Bwana. Michezo yake hailinganishwi na ya binadamu, yeye huokoa. Yeye hutusitiri katika sara za hema yake. Tubuni dhambi zenu, muwe safi, ndipo mtakapokwepa ghadhabu ya Mungu iliyo kali kwa matendo maovu na mienendo yenu mlomwasi Bwana. Michezo yake hailinganishwi na ya binadamu, yeye huokoa. Yeye hutusitiri katika sara za hema yake. Kizazi hiki kibaya cha hazina, watu wapotovu wamepotoka na kumwacha Bwana, wamefarakana na kurudi nyuma, wamemwacha Mungu mkuu aliye mtakatifu wao. Zama za wajinga, kizazi cha wapumbavu kilichorofa, wanasema hayupo Bwana Mungu, watapata miujiza ya nabii Yona wasipokiri dhambi zao. Kizazi hiki kibaya cha hazina, watu wapotovu wamepotoka na kumwacha Bwana, wamefarakana na kurudi nyuma, wamemwacha Mungu mkuu aliye mtakatifu wao. Zama za wajinga, kizazi cha wapumbavu kilichorofa, wanasema hayupo Bwana Mungu, watapata miujiza ya nabii Yona wasipokiri dhambi zao. Tubuni dhambi zenu, muwe safi, ndipo mtakapokwepa ghadhabu ya Mungu iliyo kali kwa matendo maovu na mienendo yenu mlomwasi Bwana. Michezo yake hailinganishwi na ya binadamu, yeye huokoa. Yeye hutusitiri katika sara za hema yake. Tubuni dhambi zenu, muwe safi, ndipo mtakapokwepa ghadhabu ya Mungu iliyo kali kwa matendo maovu na mienendo yenu mlomwasi Bwana. Michezo yake hailinganishwi na ya binadamu, yeye huokoa. Yeye hutusitiri katika sara za hema yake. Tubuni dhambi zenu, muwe safi, ndipo mtakapokwepa ghadhabu ya Mungu iliyo kali kwa matendo maovu na mienendo yenu mlomwasi Bwana. Michezo yake hailinganishwi na ya binadamu, yeye huokoa. Yeye hutusitiri katika sara za hema yake. Tubuni dhambi zenu, muwe safi, ndipo mtakapokwepa ghadhabu ya Mungu iliyo kali kwa matendo maovu na mienendo yenu mlomwasi Bwana. Michezo yake hailinganishwi na ya binadamu, yeye huokoa. Yeye hutusitiri katika Kuna matumaini kwetu kama waumini ya kwamba Yesu atakaporejea mara ya pili niwepo katika kitabu cha uzima. Natamani kuona wazee walotembea kwa imani, japo safari haikuwa rahisi, lakini kwa maneno na matendo yao watapata nafasi kukaa kwenye meza iliyoandaliwa na Mungu mwenyewe. Kuna matumaini kwetu kama waumini ya kwamba Yesu atakaporejea mara ya pili niwepo katika kitabu cha uzima. Natamani kuona wazee walotembea kwa imani, japo safari haikuwa rahisi, lakini kwa maneno na matendo yao watapata nafasi kukaa kwenye meza iliyoandaliwa na Mungu mwenyewe. Tutakapofika kwenye bandari ya kioo, mji ulioandaliwa kwa waloshinda, mji unaong'aa, tutapokelewa, tutakanyaga taratibu moja kwa moja, Yesu akiwa pale, kiongozi wetu. Furaha ni kwa wale shinda vita walositiri kwa Bwana. Tutakapofika kwenye bandari ya kioo, mji ulioandaliwa kwa waloshinda, mji unaong'aa, tutapokelewa, tutakanyaga taratibu moja kwa moja, Yesu akiwa pale, kiongozi wetu. Furaha ni kwa wale shinda vita walositiri kwa Bwana. Sote tukaze mwendo tufike hadi ng'ambo ile, tupate kuketi na Bwana Yesu Yerusalemu mji mtakatifu, tutapumzishwa. Kinyonge hakitapata nafasi kuingia, bali ni wenye moyo safi watapata nafasi ya kula katika karamu ya ufalme wa mbinguni. Jitahidi ewe ndugu yangu, usikose pale. Sote tukaze mwendo tufike hadi ng'ambo ile, tupate kuketi na Bwana Yesu Yerusalemu mji mtakatifu, tutapumzishwa. Kinyonge hakitapata nafasi kuingia, bali ni wenye moyo safi watapata nafasi ya kula katika karamu ya ufalme wa mbinguni. Jitahidi ewe ndugu yangu, usikose pale. Tutakapofika kwenye bandari ya kioo, mji ulioandaliwa kwa waloshinda, mji unaong'aa, tutapokelewa, tutakanyaga taratibu moja kwa moja, Yesu akiwa pale, kiongozi wetu. Furaha ni kwa wale shinda vita walositiri kwa Bwana. Tutakapofika kwenye bandari ya kioo, mji ulioandaliwa kwa waloshinda, mji unaong'aa, tutapokelewa, tutakanyaga taratibu moja kwa moja, Yesu akiwa pale, kiongozi wetu. Furaha ni kwa wale shinda vita walositiri kwa Bwana. Tutakapofika kwenye bandari ya kioo, mji ulioandaliwa kwa waloshinda, mji unaong'aa, tutapokelewa, tutakanyaga taratibu moja kwa moja, Yesu akiwa pale, kiongozi wetu. Furaha ni kwa wale shinda vita walositiri kwa Bwana. Tutakapofika kwenye bandari ya kioo, mji ulioandaliwa kwa waloshinda, mji unaong'aa, tutapokelewa, tutakanyaga taratibu moja kwa moja, Yesu akiwa pale, kiongozi wetu. Furaha ni kwa wale shinda vita walositiri kwa Bwana.
Tena. Kuamshwa kwa kumbukumbu hizo kongamanoni katika vibanda kama tashbiha ya mbinguni, kutengwa kwa siku kumimina sifa kwake Mwenyezi Elohimu, sifa katika makambi, tukumbuke wema wake, huenda kumbukumbu zilizo za fadhili zake Mungu zikatutoka sehemu zao sipatikane tena. Kuamshwa kwa kumbukumbu hizo kongamanoni katika vibanda kama tashbiha ya mbinguni, kutengwa kwa siku kumimina sifa kwake Mwenyezi Elohimu, sifa katika makambi, tukumbuke wema wake. Jamaa na marafiki, njoni tukutane na Bwana, ameahidi kuzipokea sala zetu na dua zetu kwake, atutakase. Tuje na yote alotubariki kwayo, ishara za shukrani kwake Mwenyezi, ataponya na mashamba yetu, chakula sikose nyumbani mwetu, karamu yetu subiri, tusipate sita sita kukutana na Mwokozi atupendaye upeo. Jamaa na marafiki, njoni tukutane na Bwana, ameahidi kuzipokea sala zetu na dua zetu kwake, atutakase. Tuje na yote alotubariki kwayo, ishara za shukrani kwake Mwenyezi, ataponya na mashamba yetu, chakula sikose nyumbani mwetu, karamu yetu subiri, tusipate sita sita kukutana na Mwokozi atupendaye upeo. Pamoja na mazao ya kwanza yalo ya mashamba yetu, tuandamane nazo ishara zilizo za shukrani. Atapochagua Mwenyezi, tumfanyie sherehe kwa siku saba, tupate mjaribu kwayo. Ikiwa tapata fungua dirisha na mibaraka, mibaraka, ndipo tupate fahamu Adonai ni muweza. Pamoja na mazao ya kwanza yalo ya mashamba yetu, tuandamane nazo ishara zilizo za shukrani. Atapochagua Mwenyezi, tumfanyie sherehe kwa siku saba, tupate mjaribu kwayo. Ikiwa tapata fungua dirisha na mibaraka, mibaraka, ndipo tupate fahamu Adonai ni muweza. Jamaa na marafiki, njoni tukutane na Bwana, ameahidi kuzipokea sala zetu na dua zetu kwake, atutakase. Tuje na yote alotubariki kwayo, ishara za shukrani kwake Mwenyezi, ataponya na mashamba yetu, chakula sikose nyumbani mwetu, karamu yetu subiri, tusipate sita sita kukutana na Mwokozi atupendaye upeo. Jamaa na marafiki, njoni tukutane na Bwana, ameahidi kuzipokea sala zetu na dua zetu kwake, atutakase. Tuje na yote alotubariki kwayo, Ishara za shukrani kwake Mwenyezi, ataponya na mashamba yetu, chakula sikose nyumbani mwetu. Karamu yatusubiri, tusipate sita sita kukutana na Mwokozi atupendaye upeo. Jamaa na marafiki, njoni tukutane na Bwana, ameahidi kuzipokea sala zetu na dua zetu kwake atutakase. Tuje na yote alotubariki kwayo, ishara za shukrani kwake Mwenyezi, ataponya na mashamba yetu, chakula sikose nyumbani mwetu. Karamu yatusubiri, tusipate sita sita kukutana na Mwokozi atupendaye upeo. Wakamtandazia matawi ya mitende atembele kwa heshima, ila bado wakamkana. Wakala mikate na kushiba na kuondoka wasitembee naye. Wateule wake wakajitenga hata wasihusishwe naye. Viongozi wakampinga kwa hofu ya kupoteza vyeo vyao. Ni wazi kwamba kila aliyefuata Kristo alikuwa na sababu yake. Wakamtandazia matawi ya mitende atembele kwa heshima, ila bado wakamkana. Wakala mikate na kushiba na kuondoka wasitembee naye. Wateule wake wakajitenga hata wasihusishwe naye. Viongozi wakampinga kwa hofu ya kupoteza vyeo vyao. Ni wazi kwamba kila aliyefuata Kristo alikuwa na sababu yake. Je, wewe unamfuatia nini? Ni kwa sababu ya mikate au ahadi ya ufalme? Tumeikana nguvu ya neema, wokovu pia tumeugairi. Tutaponaje? Na timazi imeteremshwa. Jisalimishe kwa Yesu, utiwe muhuri, uwe wa Mungu kwenye vita kuu. Je, wewe unamfuatia nini? Ni kwa sababu ya mikate au ahadi ya ufalme? Tumeikana nguvu ya neema, wokovu pia tumeugairi. Tutaponaje? Na timazi imeteremshwa. Jisalimishe kwa Yesu, utiwe muhuri, uwe wa Mungu kwenye vita kuu. Tunalalama juu ya ugumu wa maisha, tusijue wapo wenye matatizo zaidi. Twahangaikia mavazi na viatu, ila wapo wasokuwa na miguu. Mbona kama vile hatujali, twawakejeli kuwa ni laana. Ipo siku Mtume atapita, kisha tubebe godoro letu na tuondoke. Tunalalama juu ya ugumu wa maisha, tusijue wapo wenye matatizo zaidi. Twahangaikia mavazi na viatu, ila wapo wasokuwa na miguu. Mbona kama vile hatujali, twawakejeli kuwa ni laana. Ipo siku Mtume atapita, kisha tubebe godoro letu na tuondoke. Je, wewe unamfuatia nini? Ni kwa sababu ya mikate au ahadi ya ufalme? Tumeikana nguvu ya neema, wokovu pia tumeugairi. Tutaponaje? Na timazi imeteremshwa.
Jisalimishe kwa Yesu, utiwe muhuri, uwe wa Mungu kwenye vita kuu. Je, wewe unamfuatia nini? Ni kwa sababu ya mikate au ahadi ya ufalme? Tumeikana nguvu ya neema, wokovu pia tumeughairi. Tutaponaje? Na timazi imeteremshwa. Jisalimishe kwa Yesu, utiwe muhuri, uwe wa Mungu kwenye vita kuu. Je, wewe unamfuatia nini? Ni kwa sababu ya mikate au ahadi ya ufalme? Tumeikana nguvu ya neema, wokovu pia tumeughairi. Tutaponaje? Na timazi imeteremshwa. Jisalimishe kwa Yesu, utiwe muhuri, uwe wa Mungu kwenye vita kuu. Je, wewe unamfuatia nini? Ni kwa sababu ya mikate au ahadi ya ufalme? Tumeikana nguvu ya neema, wokovu pia tumeughairi. Tutaponaje? Na timazi imeteremshwa. Jisalimishe kwa Yesu, utiwe muhuri, uwe wa Mungu kwenye vita kuu. Nimekaa hapa muda mwingi nikisubiri kupona, ila kila mara maji yakitibuliwa na malaika, wengine hutangulia ndani yake, nikabaki vivi hivi. Miaka 38 nimeishi birika Bethesda. Nimekaa hapa muda mwingi nikisubiri kupona, ila kila mara maji yakitibuliwa na malaika, wengine hutangulia ndani yake, nikabaki vivi hivi. Miaka 38 nimeishi birika Bethesda. Yesu akijua mgonjwa amelala mahali pale tena kwa siku nyingi, alikwenda kwake na kumuuliza, je, wataka kuwa mzima? Simama uende. Nasi kwetu leo Yesu ndiye yule mwenye mamlaka yote. Yesu akijua mgonjwa amelala mahali pale tena kwa siku nyingi, alikwenda kwake na kumuuliza, je, wataka kuwa mzima? Simama uende. Nasi kwetu leo Yesu ndiye yule mwenye mamlaka yote. Aliyemuweza mbele yako Yesu mwenye mamlaka anakuuliza, je, mwanangu wataka kuwa mzima? Nawe hujibu sahihi mbele zake, aliwataka kupona. Mweleze unalohitaji kwa imani, yeye atatenda. Aliyemuweza mbele yako Yesu mwenye mamlaka anakuuliza, je, mwanangu wataka kuwa mzima? Nawe hujibu sahihi mbele zake, aliwataka kupona. Mweleze unalohitaji kwa imani, yeye atatenda. Yesu akijua mgonjwa Kwake na kumuuliza, je, wataka kuwa mzima? Simama
Jitwike godoro lako.
uende. Nasi kwetu leo Yesu ndiye yule mwenye mamlaka yote. Yesu akijua mgonjwa amelala mahali pale tena kwa siku nyingi, alikwenda kwake na kumuuliza, je, wataka kuwa mzima? Simama
Jitwike godoro.
uende. Nasi kwetu leo Yesu ndiye yule mwenye mamlaka yote. Yesu akijua mgonjwa amelala mahali pale tena kwa siku nyingi, alikwenda kwake na kumuuliza, je, wataka kuwa mzima? Simama
Jitwike godoro.
uende. Nasi kwetu leo Yesu ndiye yule mwenye mamlaka yote. Yesu akijua mgonjwa amelala mahali pale tena kwa siku nyingi, alikwenda kwake na kumuuliza, je, wataka kuwa mzima? Simama
Jitwike godoro lako.
uende. Nasi kwetu leo Yesu ndiye yule mwenye mamlaka yote.